People living at this forest, Tergat, part of the larger Mau Conservancy project, claim they own the land and should not have been evicted.
Mama aliniambia nipatie mzigo, nikamwambia hii mzigo yako.
Nenda mama, pahali ulitoka.
Naendi wapi? Haki hakuna, hakuna, hakuna.
Pahali ulitoka.
Hii serikali nitolewa mimi kwa watoto wetu sio sumbue. Amani na kuisha kucha chameni.
Ile kitu alisababisha hii msitu wa Mauche ishi ni watu walitoka wapi? Tinet, na serikali alileta hawa hapa. Hao kuja peke yao.
Mwaka hii yote walikuwa wapi? Where were they? Hebu mjiulize walikuwa wapi? Mbona wanajenga kambi kwa siku 7 tu? Na hakuna evictions imefanywa, mass evictions mungesikia.
Kufika jana kwa DC tena, DC anatuambia hapana, nenda mbomoe hiyo manyumba. Hata alikataa tu kuingia. Sasa akasema hiyo nyumba iende ibomolewe mpaka wale mlikuwa hako, kwa maana nyinyi mliita watu pale kutoka huko.
They claim the local administration did not give them notice to vacate the forest land, but instead claim that Kenya Forest Service officers demolished the houses, burning some structures and in the process injuring some people.
Nyumba mingi 400 hivi.
400.
If there is anything that was done that was contrary to what you have seen yourselves, then we shall investigate.
The evicted people say they have nowhere to go to and that such evictions will only enhance poverty.
Ya serikali ya miaka mingi amegeuka kuwa shida ya mwananchi. Tunauliza serikali kwa hii maneno imefanyika hapa. Manyumba zimechomwa, mahindi hakuna, msaada hakuna.
But for these families, life continues to be a struggle. Zipporah Karani, KTN, reporting from the county of Nakuru.
Hii pia ni serikali na hii pia ni serikali.